Mheshimiwa, tumesikia na kwa kwanza tu yale mambo ya kisiasa yote, kwa kuwa sisi si wanasiasa, tutayaacha Mheshimiwa, tusije tukachukuliwa kwamba hatujayajibu, lakini tutagusia baadhi ya vitu muhimu ambavyo wamevisema. Lakini Mheshimiwa, sisi ombi letu tuliomba chini ya kifungu cha 265 cha CPR Revised Edition ya 2023 na sio kifungu cha 242 ambacho kabla ya hapo kilikuwa 225, vyote vya CPR, ile ya 2022 ilikuwa 225. Tumeomba chini ya kifungu cha 265 kwa sababu ndo proper session kwenye mahakama ambayo ni committal court, kwa maana ya mahakama inayofanya inquiry, inayofanya hatua za awali za mashauri yanayosikilizwa na Mahakama Kuu. 262 sub 6. Mheshimiwa, mapingamizi yake cha kwanza nimemsikia akitumia kifungu cha 262 kifungu kidogo cha 6 cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai Revised Edition ya 2023. Nimekuwa nikitumia maneno haya kwamba mshtakiwa ni wakili msomi, sio lay person. Tunaamini ni mzuri kwenye kutafsiri sheria. Mheshimiwa, kifungu hiki kimeeleza pale ambapo mkurugenzi, kwa tafsiri rahisi ili nisipoteze muda wa mahakama yako kwa sababu amekisoma, pale ambapo mkurugenzi wa mashtaka au mtu ambaye yuko chini yake atasoma jalada la polisi na kujiridhisha kuna ushahidi, ataandaa information in accordance with law, ataandaa information kutegemeana na sheria na baadaye ataisubmit pamoja na maelezo ya mashahidi ikiwemo nyaraka yoyote ambayo ina ushahidi. Mheshimiwa, nimemsikia wakili mshtakiwa anaiambia mahakama yako kwamba hichi kifungu kilitakiwa kiweke maneno ya kwamba shall be submitted to the High Court. Mheshimiwa, kwanza hapa naona wakili anauvaa ule ubunge alikuwa nao kurekebisha kifungu mahakamani. Hapa is not a proper place ya kurekebisha kifungu. Kwa hiyo yale maneno ya kwamba shall be submitted hayapo, shall be submitted to the High Court hayapo kwenye hicho kifungu, japo yeye alikuwa anajaribu kukisahihisha na wakati alikuwa na nafasi hiyo wakati ule hakuweza. Lakini mheshimiwa, ninachotaka nikiseme, hichi kifungu kinasema mashtaka yataambatana na statements pamoja na documents zenye substance za ushahidi. Kwa hiyo sio tu information peke yake, pamoja na statements za mashahidi zenye ushahidi zitaambatana kwenda Mahakama Kuu. Mheshimiwa, kifungu cha 194 ambacho sasa ndo tumesema tumefanya hii application kwa kutumia hicho kifungu chenyewe kinasema either before filing charge or information, kabla ya hujaleta mashtaka au wakati wowote baada ya mashtaka. Mheshimiwa, kifungu hiki kinatumika maombi kama mashtaka yako mahakama ya chini au mashtaka ya mahakama ya juu. Mheshimiwa, mashtaka ya mahakama ya chini hayahitaji kuprovide prior statements za witnesses, za mashahidi, kwa maana zile informations zao zikawa hivyo, ndio maana at any stage. Lakini mahakama kuu unahitajika kama ambavyo nimekusomea kifungu cha 262 sub 6 alichokuwa akikirejea mara kwa mara, kinahitaji information iambatane Na ushahidi, maelezo ya mashahidi pamoja na nyaraka zenye ushahidi. Sasa ukija kuangalia mheshimiwa, ukifaili statements zenye substance ya ushahidi, zenye majina ya mashahidi na kila kitu, information about witnesses, unaomba kuficha kwa ajili ya nini? Kama wakili msomi, na niliamini alitakiwa ajiulize swali hili kwamba kama utaweza kuwa umetayari umeziandaa na umezipeleka Mahakama Kuu, ni tayari hauna haja ya kuomba kuwaficha kwa sababu ushawa display, umeshawa expose. Ndio maana sisi tukasema ni kwamba lazima tuombe kuwaficha. Hatufichi ushahidi wao, tunaficha identity, na tumesema haya maneno, si tusikuelewekwa hapa. Sasa nyaraka iliyotaja jina, nyaraka iliyosainiwa tuifaili kwanza, afu tuombe kuficha, na kati tayari ipo upande mwingine, inakuwa haina maana, inakuwa ni afterthought hiyo application. Na mheshimiwa, sababu ya kufaili hizi information pamoja na hizo statements ni kwa ajili ya mahakama yako sasa committal court kuweza kusoma au mshtakiwa asomewe kwa ajili ya kuwa committed kwenda Mahakama Kuu. Mheshimiwa, hicho ni kifungu cha 263 cha sasa, kifungu kidogo cha pili. Sasa kama hizo statement zitafailiwa Mahakama Kuu, zitatakiwa ziletwe hapa kwako chini ya kifungu cha 263 ili ziweze kusomwa. Sasa kama tufanye hivyo afu ndio tuje kuomba protection baadaye, hiyo itakuwa ni afterthought, haitakiwi.
Endelee.
Mheshimiwa Jaji, Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, mshtakiwa ameirejesha mahakama yako kwenye kesi ya DPP dhidi ya Martin, dhidi ya Yaya Upanga ETLL 83 1983 kuifanya eti mahakama yako tukufu isiweze kuturuhusu au kusikiliza ombi letu la ahirisho kwa sababu hiyo ambayo upande wa jamhuri unaona ni sababu ya kisheria kuomba ahirisho. Mheshimiwa, upande wa jamhuri tunaona hatuko sure kama mwenzetu wakili msomi aliisoma hii kesi na kuifananisha na mazingira yaliyopo. Mheshimiwa, ni rules of precedent, yaani huwezi kuichukua tu kesi yote ukaipachika kwenye kesi nyingine. Maamuzi ya mahakama ya juu kama ili kesi iwe binding kwenye mahakama za chini yanatakiwa ni yatoke kwenye kesi yenye mazingira yenye kufanana na kesi ambayo hiyo mahakama ya chini inayo. Mheshimiwa, kesi hii ilikuwa inahusiana na mashtaka ya wizi akiwa mtumishi wa umma. Mashtaka ambayo mahakama ya chini ilikuwa ina mamlaka ya kuyasikiliza. Na kesi hii public prosecutor hakuapia, yakarudi yale niliyokuwa kuyasema hapa mahakamani. CPI ilikuwa inamtafsiri public prosecutor kama ndio mlalamikaji. Kwa hiyo kama hajatokea ni kama vile hakuna mlalamikaji. Ndio mazingira kwa mujibu wa kesi Mahakama ikafuta shauri. Hayo ndio mazingira ya kesi hii. Hata DPP alipokata rufaa ndo hayo sasa. Mheshimiwa Jaji Korosso as he then was akaja na maamuzi hayo kwamba mahakama chini ilikuwa right, kesi imekuja, wamepanga wakiwepo wote, mlalamikaji ambao ni public prosecutor hajatokea. Hayo ndo mazingira ya kesi hii. Halafu alikuwa anazungumzia kifungu cha 198 wakati huo ambacho kikaja kwenye revised edition 2022, I mean 2002, ikaja kuwa ni section 225 ile inayoipa mamlaka subordinate court kwa John. Hayahusiani na kifungu cha 265 ambao previous kilikuwa kifungu cha 248 kabla ya revised edition ya 2023. Sasa hii kesi mheshimiwa ni distinguishable na naona imeletwa either kwa bahati mbaya au kwa maksudi kuimislead mahakama yako ijione ina mamlaka itumie maamuzi haya kuweza eti kufuta tena, anaomba hadi acquittal kwenye kesi ya mahakama kuu. Mahakama ya Committee Court ifanye acquittal kwenye kesi inayosikilizwa na mahakama kuu. Mheshimiwa, hii haipo kabisa kisheria. Mheshimiwa, tumesikia mambo mengi sana ambayo tukiyakusanya tunayaona yana nia ya kujenga hofu kwa mahakama. Sisemi yameijengea hofu mahakama, yana nia ya kujenga hofu kwa mahakama. Tunaamini mahakama ni mahakama ya sheria na mahakama inaamua kwa mujibu wa sheria na wala sio mazingira au jamii, sijui kama ambavyo walikuwa wanaweza kuitemi, au sympathy ya mshtakiwa, yani ione sympathy kwa mshtakiwa basi mahakama iweze kutoa maamuzi. Mheshimiwa, kwa hiyo swala la kwamba hii kesi inafuatiliwa na mataifa, hii kesi inafuatiliwa na nini, na kwamba mahakama yako imewekwa kwenye mahakama ya umma, yote hayo yanalenga kuitishia mahakama ili isiende kuamua kwa mujibu wa sheria, bali iamue kwa mujibu wa sympathy kwa accused person. Mheshimiwa, haya yamesemwa katika wenzetu mwenzangu nimemsikia sana akirifaa mahakama ya East Africa, na mimi nikasema nimletee kesi kutoka huko kwa sababu East Africa haiamui tu in the favor of the accused persons, pia ilimwambia haya kwenye kesi ya Maria Ria, yani Maria alafu RIA, Maria Ria, majina mawili hayo, and the others versus Matundura 2002 East Africa namba 163, ambapo walisema hivi: justice must be fought within the rules and even within the rules, comma, the sympathy alone.
Citation, citation, citation.
2002 East Africa,
Page.
2004, sorry, East Africa 163. Maamuzi yake yalikuwa simple, ni hivi: justice must be fought within the rules and not sympathy alone will not assist a party. Sympathy alone will not assist the party.
Rudia tena.
Justice must be found with, must be fought, sorry. Lazima ipiganiwe haki nani, Must be sought, sorry, not fought, sought. S. Must be sought within the rules, and even sympathy alone would not assist a part.
Within.
Within the rules.
Yes.
Kwa hiyo mheshimiwa, kuiambia mahakama yako kwamba na kwa kurifaa vitabu ikiwemo kitabu cha Kenya. Kwanza mheshimiwa, kitabu sio binding kwenye mahakama yako. Hiyo nadhani iko sawa, ni hadithi tu. Mahakama inaweza ikaichukua kwa ajili ya kuongeza uelewa kwenye kuamua. Lakini maelezo mengi yamekuwa kuifanya mahakama yako kwamba nimekaa siku 97 bado wanaomba adjournment. Mahakama yako iangalie isije ikaandikwa kwamba ilikuwa inakubali kila kitu kama ilivyoandikwa kwenye hiyo kesi ya Jomo Kenyatta na inakataa kila kitu kinacholetwa na wao. Mheshimiwa, huko kote ni kusiki sympathy tu, yaani ile huruma sijui ya mahakama mheshimiwa, badala ya kuangalia sheria inasemaje. Sasa naona tunaanza kuomba huruma ya mahakama, kitu ambacho swala la kwamba kila ambalo tunaomba linakubaliwa sijui kama ni la kweli, lakini mheshimiwa, sisi tunaomba vitu, tunaiomba mahakama yako kwa mujibu wa sheria. Tunaialika mahakama yako kwenye vifungu vya sheria. Leo tumeialika 265, 194. Tunapenda mahakama yako huwa tunaialika kwenye vifungu vya sheria ili viwe vina backup maombi ya upande wa jamhuri. Na siku zote Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu unatumia hivyo vifungu vya sheria aidha kukubali au kukataa maombi yetu au kukubali au kukataa maombi yao. Sasa swala la kusema eti wewe unakubali tu kila kitu, hivyo ni kuomba sympathy tu mahakama yako iseme hii sasa nikataa. Alafu then Mheshimiwa, siingii sana kwenye haya masuala ya kisiasa, lakini nimemsikia mshtakiwa akiwa na kofia ya uwakili anaiambia mahakama hii tukufu wakati anasiki ile sympathy kwamba
Na chochote unataka kusema unasimama tu.
na
Nasimama kwa sababu nataka kuzungumza mheshimiwa. Naomba asante.
Karibu.
Wakili mkuu wa serikali anasema nimetumia kofia ya uwakili. Naomba afute hayo maneno. Niko hapa kama mshtakiwa kwa kesi ya uhaini anayejitetea mwenyewe. Kwa hiyo kama anazungumza habari ya wakili, anajua sina wakili. Kwa hiyo afute hayo maneno kwamba natumia kofia ya uwakili.
Mheshimiwa, si kama mmesikia vizuri, nimesema ni mshtakiwa ambaye ukiangalia ni wakili. Kwa hiyo kuleta tafsiri hii tulitegemea asilete. Kama alikuwa wakili si wakili, aniambie yeye nisitumie wakili si wakili.
Tumia neno mshtakiwa.
Mshtakiwa.
Endelea.
Lakini ni tofauti na Rayvanny yeye. Yaani kuna vitu nataka niviweke akivileta tulitegemea viletwe na mtu ambaye hana idea ya uwakili. Sio tunasema amesema kwa sababu hawakilishi. Lakini pamoja kwamba hawakilishi, yeye ni wakili mheshimiwa, hatuepuki hili.
Sawa.
Wakili nguli yeye anataka tena akatae.
Wa Tundu Lissu ni sahihi?
Sikuwa na nia mbaya.
Ni sahihi hilo? Anakurifaa kama wakili, lakini sio umesimama hapo kama wakili.
Hatakiwi kufanya hivyo mheshimiwa. Niko hapa kama mshtakiwa tu.
Unasemaje?
Sasa mheshimiwa, tusibishane time kwa
Sawa. Kwa hiyo mlifaa kama mshtakiwa, ila ambaye sio lay person.
mshtakiwa. Sawa. Na ambaye sio lay person.
Yes.
Nitakuwa natumia maneno ambaye sio lay person.
Yes.
Hiyo sawa.
Sitosema wakili.
Yes. Sio lay person.
Hiyo sawa.
Sio
Hiyo sawa.
Kaa.
lay person kwenye sheria.
Haya, kaa.
Mimi msomi wa sheria, lakini mimi msomi wa sheria, lakini hapa sio wakili. Tukubaliane.
Nafikiri umeelewa.
Sawa
Mshtakiwa ambaye sio lay person wa sheria.
mheshimiwa. Nimemsikia mshtakiwa ambaye sio lay person au kwa maneno mengine sio lay person kwenye sheria akisema kwamba ameshtakiwa kwa uhaini kwa sababu za kisiasa, wakati anaomba sympathy ya mahakama. Mheshimiwa, nimekipitia kifungu cha 39 kilichomshtaki mshtakiwa kwa kosa hilo la uhaini cha Penal Code mheshimiwa, au cha kanuni ya adhabu. Ni bahati mbaya hakina au nimeona hakina exemption kwa aina fulani ya watenda makosa, aidha awe mwanasiasa au kwa cheo chake kwamba hatoshtakiwa, na pia akijatoa exemption ya muda wa kushtakiwa, yaani kwa maana kwamba sijui kutakuwa na kipindi hiki atashtakiwa hivi, kipindi hiki atashtakiwa hivi. Kile kifungu kilichosema tu na hakijasema chochote kuhusiana na masuala ya kisiasa. Nimemsikia akisema ameshtakiwa kwa ajili ya masuala ya kisiasa kwa kuwa yeye ni mwanasiasa. Kwa hiyo kwa kuwa mshtakiwa ameyasema haya, ikabidi nirudie kwenye hicho kifungu. Hakuna hivyo vyote alivyovisema kumwexempti, yani au kumuondoa au kumpa kinga ya kuto kushtakiwa kwa sababu ya nafasi yake ya wanasiasa. Kwa hiyo mheshimiwa, haya pia tunaona yameletwa tu, hayana backup ya sheria, yani kifungu chenyewe hakisemi hapo, bali yameletwa kuifanya mahakama yako iwe misled na kuona huruma ili isiweze kutupa hairisho ambayo ipo kisheria. Mheshimiwa, sasa tutafaili vipi? Hatujaambiwa kama tufaili hivyo hivyo bila kuwaficha au kuwaficha. Haya yote ya kwamba sijui kuna jumuiya ya kimataifa inakaa, sijui kuna mabalozi wanakuja, yote yanalenga tu kuitishia mahakama yako ikiuke kutumia vifungu vilivyopo kwenye shauri hili, basi ivutike aidha kwa sympathy au vitisho ambavyo mshtakiwa amekuwa akivileta. Na mahakama tunaona tumeletewa pia kuna reference namba 21 25 kwamba hii ni kesi inahusiana na kesi hii. Mheshimiwa, nikiangalia parties, huyu mshtakiwa sio, na hapo anasema kwamba hii kesi imefailiwa kule. Na kesi iliyofailiwa haiwezi kutumika hapa kwenye rules zile za precedent, haiwezi kutumika hapa. Kesi imefailiwa haijasikilizwa, hatujui kinachozungumziwa huko, tunaletewa ushahidi kutoka kwa mshtakiwa ambaye ni wakili, samahani mheshimiwa, ambaye ni sio layman, sio lay person.
Hatujui hata facts za kesi, haja supply basi hata hiyo kesi mahakama yako ione kilichopo kule ni nini. Lakini mahakama itamuaje kuhusiana na kesi hii? Ndio hiyo utakuta mahakama kuingilia mahakama nyingine. Independent of judiciary ndio hapo. Sasa yaani wewe unatuletea kesi mahakama hii amue kulingana na kesi iliyoko sehemu nyingine. Sikuwa na. Kwa hiyo kesi hii mahakama isikilize tu kama hadithi imeletwa, kwa sababu hata yeye mwenyewe hayupo kwenye position ya kututhibitishia. Na haya mengine yote ya kwamba si kuna watu walipigwa kwa ajili ya hii kesi yameleta premature, yani yameletwa mapema mno mheshimiwa, kwa sababu kama kesi hii itasikilizwa na mahakama kuu ndio sehemu sahihi ya kuleta hayo. Hana nafasi ya kuyasema kule, alafu sisi tutamwambia athibitishe. Ile ndio trial court ambayo ina mamlaka sasa ya kusikiliza yote ambayo yeye anaona kwake yanatakiwa kusikilizwa kwa ajili ya utetezi. Yote haya ya kwamba si kuna watu walikuja kumuona, si walifanya nini, si nini, yote ni mahakama kuu, sio mahakama hii, sababu kule ndio kuna nafasi sasa ya kuthibitisha. Sababu yote alivyosema sio submissions mheshimiwa, bali alikuwa ni kusiki tu hiyo, kama navyosema simple, lakini ni allegation, yaani ni tuhuma ambazo zilikuwa hazina uthibitisho, lakini yameletwa na mtu ambaye sio lay person wa sheria kwenye commercial court, akitaka mahakama yako ianakili, akiyaita ile submission. Sisi tunasema submission ni facts na sheria. Hiyo ndio uhalisia. Submission ni facts na sheria, sio allegation. Mheshimiwa, nimemsikia pia akisema tunaomba ahirisho bila kumpa hata nakala ya hayo maombi yaliyoko mahakama kuu. Mheshimiwa, tunajiuliza mshtakiwa ambaye ni sio lay person wa sheria kama amekisoma kifungu cha 194 ambacho tumekisema, kwa sababu kifungu hiki kinasema application itakuwa ex parte ya DPP. Sasa mheshimiwa, ex parte application anaomba tena nakala apewe. Mheshimiwa, sisi tunasema hii ni ex parte application, hakuna takwa kisheria la kumsave nakala. Lakini pia amesema hatujaisevu mahakamani hapa. Kama nilimuelewa, alisema alikuwa anataka awe saved kwa ajili ya kuhakiki kama zipo. Wakati namsomea namba ya reference number ya shauri hilo, nilimwona yuko makini sana na nakili, na akiniambia nirudie mara tatu tatu. Sasa sijui alichukua hiyo for cosmetics use or whatever, lakini kupitia ile namba mheshimiwa, una prove kama sasa hivi mahakama imepiga hatua, ni mahakama mtandao, umepewa hiyo reference number. Nikamwambia hata sasa hivi ukitaka kuangalia unaiona hiyo shauri. Lakini mheshimiwa anasema anataka tumsave, lakini tumempa reference number. Mheshimiwa, inatosha kuthibitisha availability of the existence ya hiyo criminal application ambayo sasa imetudetail kufile information mpaka maamuzi yatoke. Ndio maana tunaona hii ni reasonable cause ya kuweza kuomba ahirisho mbele ya mahakama yako tukufu. Maamuzi ya kufaili yametoka, yes, lakini kabla ya kufaili, kwa sababu sheria inasema unapofaili ufaili na statement zenye majina na zenye particulars za mashahidi. Ndio maana tumeomba kuficha baadhi ya mashahidi.
Lakini mheshimiwa, nimesikia anasema kuficha mashahidi ni kuleta ushahidi, wanataka kuficha ushahidi, sijui mashahidi wasionekane. Mheshimiwa, kifungu cha 194 kipo na kimeletwa purpose, na kwamba kuficha sura za mashahidi hakumaanishi kwamba shahidi huyu hatopitia zile hatua tatu za ushahidi, kwa maana ya examination in chief, cross examination na ikwele. Na shahidi haulizwi ushahidi kwa kuangalia sura yake nzuri au mbaya. Mheshimiwa, anaulizwa ushahidi anasikika akisema. Ndio maana vifungu vya sheria vipo mheshimiwa. Kwa hiyo swala eti la kwamba kutakuwa kuficha mashahidi kwa usalama wao kutamfanya yeye aone kwamba hajasikilizwa kwa haki, kama nimemuelewa yeye maombi yake hayako sahihi mheshimiwa. Kwanza hata hayo angealeta huko mbele, baada ya kama tutaruhusiwa kuficha, sio kwenye hii kompyuta zote, angealeta huko mbele mheshimiwa. Otherwise sisi tunasema tunaomba maombi yetu ambayo yako kisheria, regardless kuna amri. Nimsikia mshtakiwa ambaye sio layman wa sheria, nilimsikia akiiambia mahakama hii, you should not accept adjournment. Mheshimiwa, sisi tuna mahakama huwa inaombwa, hailazimishwi, ya kwamba you should acquit or once you should not allow adjournment, you should acquit me, whatever, you should dismiss this charge. Haya ilikuwa ni amri inayotoka kwa mshtakiwa ambaye sio layman wa sheria kwenda kwa mahakama. Maana sisi tunaona ni maagizo, lakini tunaamini mahakama yako ni mahakama ya sheria, na kwa mujibu wa sheria vifungu tulivyovisoma, naona mahakama yako kwa leo hatuna jinsi zaidi ya kutumia kifungu cha 265 kama tulivyokisema cha CPR kuitupa nafasi tukamilishe, au mahakama kuu iweze kutoa maamuzi yake ya kukubali au kukataa maombi yetu ya kuficha baadhi ya mashahidi identity zao, sio services, identity zao. Mheshimiwa, kwa upande wetu ni hayo, tuna rest our case.